Hivyo tunaambiwa dini ambayo Mwenyezi Mungu anatambua ni dini ambayo inachunga yatima na wajane. Sasa kwa ufupi, dini ambayo inachunga nini? Wanyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe kama Mkristo unakutana na wanyonge wangapi every day? Hata mahali unaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako hapo every day, ukitani nyuma wako mbele, nyuma, left, right, up wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba hiyo ndio dini ambayo Mungu anatambua. Na dini ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama dini ni nani? Kina nani wanashirikishwa katika dini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama Wakristo tumechukuliwa kama wing moja ya dini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Waislamu hiyo bado ni dini yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia kwa undani, kati ya sisi Wakristo ambayo tunafuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani na hawa ndugu zetu wengine ambao sitaki kutaja hapa ndani, ni kina nani wako wakarimu wa kusaidia wale ambao ni wanyonge katika society? Mujibu hiyo swali, hawa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nyinyi hamko hapo na imeandikwa kwa hii kitabu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hamko hapo na imeandikwa hapa? Dini ambayo Mungu anaitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni dini ambayo inachunga wanyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama Mkristo ni wanyonge wangapi unachunga?
Familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Familia.
Hiyo ndio swali ambayo inafaa kujibu leo. Wewe unakaa pale unasema nimeweka nanga kwake Yesu na sitatingizika daima milele. Nimeweka nanga kwake na sitatingizika daima daima.
Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeweka nanga wapi?
Kwake Yesu.
Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema nini? Hiyo dini ambayo yeye anatambua ni ile dini ambayo inatetea wanyonge katika society. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeweka nanga wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa katika Isaiah 38:5 kutakuwa na njia kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo njia itakuwa ni njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na watakatifu ndio watakuwa wanapitia kwa hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe hiyo njia unainusia? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maswali ambayo inafaa tuulizane siku hii ya leo. Hiyo ndio purpose kubwa ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Uone ya kwamba sisi tunataka kuingia wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima ujue mahali huko ndio uweze kufika wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia enda town, utaenda pande gani? From here vile nimesimama hivi niseme enda town. Utaenda nyuma yangu, mbele, chini, kushoto au kulia? Utaenda wapi? Utaenda mbele. Kwa nini unaenda huko mbele?
Sababu ni town.
Hapo ni town, ni sawa. Nini imekufanya utambue town iko pale? Ndio ufike penye unataka kuenda, inafaa ufanye namna gani penye huko? Ujue mahali huko, my friend. Bwana Yesu asifiwe. You can go nowhere if you don't know where you are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kwa sababu unajua uko hapa, nikisema enda Western, wewe unaenda pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui mahali huko, hata huko mahali unataka kwenda utafika. Utatembea kama yule kuku ambaye ametolewa nini? Kichwa. So unaenda tu round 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 kwa sababu huoni na ufili. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kama Mkristo inafaa ujue tunapoongea saa hii, wewe uko wapi? Na mahali uko hapo, are you heading to the right direction? Are you heading to the right direction? Tunaelekea huko mbinguni mahali tunataka. Mistari imetuambia hapa wale ambao wanatambuliwa katika hiyo dini, na tumeambiwa ya kwamba wewe uko katika dini na uko katika kanisa. Na kanisa ni nani? Kanisa ni Kanisa ni mimi kwanza. Someni Wakorintho wa kwanza. Wa kwanza ama wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Someni Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 3 16 to 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amepata nisomee? 1 Corinthians 16 to 18. 1 Corinthians 16 to 18. Nani amepata nimpatie microphone? Nani amepata? 1 Corinthians 16 to 18. Kwa nguvu.
Praise God. 1 Corinthians chapter 3 from verse 16 to 18. Do you not know that you are God's temple and that God's Spirit dwells in you? If anyone destroys God's temple, God will destroy that person. For God's temple is holy, and you are that temple. Do not deceive yourself. If you think that you are wise in this age, you should become fools so that you may become wise.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are the temple number one. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And God lives in you as his temple. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukifanya mchezo na hiyo temple, God destroys the temple. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God has already destroyed you because you've not observed what he wants. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema ya kwamba dini ambayo anatambua ni wale ambao wanasaidia wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wanyonge ndio katika hii na hao wale washirika ndio wako ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa wewe ndio kanisa number 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo if you don't follow God's teaching, Bwana Yesu asifiwe, anasema anaharibu hiyo temple ama hiyo kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa si hii nyumba, ni sisi vile tuko hapa ndani, sisi ndio nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapata ya kwamba kwa sababu wewe uko katika hiyo dini, kuwa kwako hapo imefanya hiyo dini haitetei nini? Wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unaangamizwa pamoja na hiyo dini. Bwana Yesu asifiwe. Umeona impact ambayo uko nayo. Sasa wewe kama mshirika, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama MPET umeokoka vizuri sana. Hata ukiongea watu mbele ya watu, watu wanaona huyu ni mtu ameokoka anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inafaa utetee hawa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wetu hata kama wako hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto yoyote wa jirani kupita kwake ni hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wanaingia tu kwako wakijua umeenda job. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakisikia tu una knock mlango, hata wengine wanaweza pita chini ya mguu wakitoka nje, kwa sababu simba ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni mshirika mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho inafaa tuwachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu kila mahali unatembea unatetea nini? Wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Yatima katika hii Biblia tunaona ni wale watu ambao hawana wazazi, na wajane ni wale walifiwa na wazee na mume wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaona katika Biblia hawa watu wako na sehemu muhimu sana katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amewatumia kwa ishara kuonyesha ya kwamba licha ya hao kuwa wanyonge katika society, Bwana Yesu asifiwe, sehemu yao iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka ule mama ambaye ni mjane na alikuwa na kale mafuta kidogo, Bwana Yesu asifiwe, na madeni mingi. Bwana Yesu asifiwe. What happened to that woman? Wengi wenu mpaka sasa hivi mnaona kwamba hiyo ni baraka kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kidogo ambayo alifanya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa katika ile hali mbaya sana, Bwana Yesu asifiwe, na uone ya kwamba huwezi saidia mtu. Hujui lengo ya huyo mtu kuja kwako wakati wewe uko broke ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa uko na unga kadogo, sasa hii unga ni nusu ni mia ngapi? 100 na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio umeweka hako kamoja. Watoto ni watatu hapa wanaume, unajua yeye mmoja akishika huko akishika huko kitu imepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe mwenyewe unasema wacha niwawekee tu, hata mimi nijinyime, nikubarushe tu kidogo, niwachie waku ninamke kesho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaweka tu katikati, unaona watoto wa jirani wanaingia wawili. Sasa mimi mwenyewe nimejinyima kwa ajili ya hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na tena hao wengine wawili wameongezeka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sasa ni mshirika mzuri, sasa unakwazika mbaya mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile unaweza rudisha reverse kwa sababu umeshaona. Ukirudisha reverse hiyo ndio itakuwa talk of the plot. Tulifika pale. Chakula iliweka juu tuliingia ndani kwa meza hivi, wakarudisha wapi? Kwa kitchen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe wanakula tu lakini wewe unakwazika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ako na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Amejua wewe ndio uko na hiyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Elijah alitumwa kwa huyo mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na ya mwisho akule na akufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That was the only place mahali Elijah angeweza kwenda na apate kitu kidogo ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwako tu ndio hao watoto wameingia ndio wanaweza pata kitu ya kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unatoa baraka kwa kuwafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Uwapatie, waambie Mungu, wewe uko na sababu. Wacha wakule, wakishiba ni sawa, wakataa kushiba ni mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Umetetea hii mstari ambayo inasema watetee nini wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sasa wanaona kwamba wewe uko na watoto, kuna wazee hapa, kazi yao, Bwana Yesu asifiwe, ni kupanda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama alishapanda hajui kama ilimea, hata aliambiwa kama ilimea leta fertilizer, na kwambia hiyo mambo sijui. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa wewe ni mtu ambaye uko katika hiyo line, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Zaburi 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu amefika hapo kwa Zaburi 8 na mwingine anifungulie Exodus 22:22. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 8 inasema namna gani? 8:5. Psalms chapter 8 verse 5. Alafu na Exodus chapter 22 verse 22. 8 inasema aje? 8 imepata? Kama umefika. Soma Psalms chapter 8 verse 5.
Tasoma kwa imani.
Amen.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. 2.
Exodus Psalms chapter 68 verse 5. Hapa ni 68. Psalms, si Samuel, Psalms. Zaburi. Zaburi 8:5. Nimesema 8:5. Nimesema 68, 68. Psalm 68. Psalm 68 verse 5.